Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life. Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
So ni vizuri katika ujumbe wa Mungu wa leo, tukitoka hapa tuwe na ufahamu wa kutosha ni jinsi gani naweza wasilisha mahitaji yangu, hoja zangu mbele za Mungu, na baadaye ni vipi naweza ifuatilia baada ya kuiwasilisha mbele za Mungu. Manake hapa duniani kila mtu ana mahitaji tofauti tofauti. Kila mtu kuna kitu fulani ambao anatamani Mungu amfanyie. Bwana Yesu asifiwe. Na mahitaji yako ama hoja zako hapa duniani hazitawahi isha mpaka ile siku utaaga dunia. Mradi uko hai, kila siku kuna mambo fulani utahitaji villains maishani mwako. Kila siku, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, December. Sasa tunaanza January, February mpaka ile siku tutakuzika kaburini, ndio mahitaji yako yataisha. Lakini mradi unapumua, mahitaji na hoja yatazidi kukuandama. Sasa ni vizuri wewe kama Mkristo ujue jinsi ya kupambana na mahitaji yako kila siku mbele za Mungu na jinsi ya kuzifuatilia mbele za Mungu, ili hapa duniani uweze kufurahia maisha yako. Manake Yesu alisema duniani kuna dhiki, jipeni moyo, nilishinda ulimwengu, pia nyinyi mtaushinda ulimwengu. So ili uweze kushinda ulimwengu wa mahitaji na hoja, ni vizuri uelewe ni maagizo gani Yesu alitupa jinsi ya kupambana na mahitaji na hoja zetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So mradi uko hai, bahati, mahitaji na hoja yatakuandama kila siku mpaka ile siku utafika miaka 190 ama 150, tukuzike, ndio utasema bye bye kwa mahitaji, utasema kwa heri kwa hoja, utasema kwa heri kwa mambo yote ambayo unahitaji hapa duniani. Lakini mradi uko hai, jua tu mahitaji hayaishi hapa duniani kila siku ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ujumbe wa Mungu, tarudia tena, ni utaratibu ambao Yesu ameweka jinsi ya kuwasilisha na kufuatilia mahitaji yako na hoja zako mbele za Mungu. Na ujumbe huo ni Mathayo 7:8. Mathayo 7:8. Mathayo alikuwa mmoja wao wa wanafunzi wa Yesu na alifanya kazi nzuri sana katika injili ya kusambaza habari za Yesu. Alikuwa ni mtume ama ukipenda alikuwa anaitwa Apostle Matthew. Na Matthew ndio kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. So Mathayo 7:8 ni utaratibu ambao Yesu Kristo mwana wa Mungu ama Yesu mtakatifu mwana wa Mungu aliyetupa kwa Wakristo wote wanaotaka kupambana na mahitaji yao hapa duniani. Kama kuna mtu amepata, tusomewe kwa jina la Yesu Kristo, alafu tuendelee.
Naomba nitaanza kusoma Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari ule wa 8. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Mungu akubariki. Kwa maanaye kila aombaye atapewa, anayetafuta ataona na atapata, anayebisha atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni maagizo matatu Yesu Kristo alipeana kwetu. Aombaye atapata, abishaye atafunguliwa, atafutaye atapata na ataona. So kumaanisha wewe kama Mkristo lazima uwe na ufahamu wa kutosha. Yesu alimaanisha nini aliposema? Mbona kusema tu omba utapata? Alisema omba utapata, lakini hakuachia hapo, akaendelea tafuta utaniona. Hakuachia hapo, akasema bisha utafunguliwa. So ni utaratibu ambao Yesu alitufunulia mimi na wewe katika mahitaji yetu hapa duniani. So tutajadili ushauri wa kwanza wa aombaye atapata, ama kwa kizungu ask and you shall be given. Bwana Yesu asifiwe. So hapa duniani Pastor Masi, kabla uombe kitu mbele za Mungu, lazima kwanza uwa umekitamani moyoni. Hauwezi omba kitu ambacho haukitamani moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanatamani maisha mazuri. Watu wengi wanatamani maisha ya furaha. Natamani kuolewa, natamani kujiajiri, natamani kuanzisha biashara yangu, natamani kwenda Dubai, natamani ninone kidogo, niwe na hips, natamani niwe 1GB. Kila mtu ana matamanio ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. So hauwezi tamani kitu na ukiombe. Lazima kwanza inaanza moyoni. Unakitamani alafu unakiomba. Bwana Yesu asifiwe. So Zaburi 37 mstari wa 4. Tumepewa ushauri ama tumetiwa nguvu na Daudi ya kwamba Mungu atabariki matamanio ya moyo wako. Kama kuna mtu amepata atusomee. Zaburi 37 mstari wa 4.
Nitasoma Zaburi 37 mstari wa 4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Naye atakupa haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri katika maisha yako ujiulize ni mambo gani ambayo nayatamani mimi kama Jumaa, ili unapoenda mbele za Mungu unaenda kimaandiko. Mungu amesema nitabariki matamanio ya moyo wako. So kumaanisha kitu ambacho unakitamani maishani mwako, Mungu ameweka kipaumbele akupe. So we call them the priorities of life. Ni vitu gani ambavyo wewe kama Mkristo umeipa kipaumbele, moyo wako unatamani hivyo vitu, vipeleke mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So baada ya kutamani, alafu umetamani kwenda Dubai, alafu umetamani kuanzisha biashara yako, umetamani kuolewa, alafu umetamani kwenda Qatar, umetamani. So watu wengi wanatamani mambo mazuri maishani mwao, lakini hawajui baada ya kutamani, natamani nisiandikwe kazi, kazi ya mhindi una matusi, natamani nijiajiri, alafu umetamani. So natamani niendeshe kampuni yangu, natamani niendeshe miradi yangu, sasa so umetamani. So Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So baada ya kutamani mambo ambayo unayotaka maishani mwako, Wafilipi 4:6 ni utaratibu mwingine ambao uko katika Biblia. Wafilipi 4:6. Usitamani tu na kunyamaza kimya. Usitamani tu maisha mazuri. Tamani, ukishatamani endelea. Wafilipi 4:6.
Wafilipi 4:6 nitasoma. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Asante. Wacha haja zenu na zijulikane na Mungu. Swali ni yale mambo yote ambayo unayatamani Jumaa, uko sure ushawahi zipeleka mbele za Mungu? Tumeambiwa wacha na haja zetu zijulikane mbele za Mungu. Haja gani? Matamanio ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Methali 16:3 inasema kwamba nikabidhini mambo yenu kwangu nami nitayafanikisha. Mambo gani? Matamanio ya moyo wako. So usitamani tu, tamani, andika chini, wacha hoja zako Mungu azijue, zikabidhi mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Ni maandiko. Proverbs 16:3 tusomewe kwa jina la Yesu Kristo. Nikabidhini mambo yenu kwangu nami nitayafanikisha. So yale mambo yote uliotamani mwaka jana, uko sure ushawahi zikabidhi mbele za Mungu? Uko sure hoja zako Mungu anazijua mbinguni? Ama ni kutamani na kuacha? Natamani kuolewa, natamani kwenda Dubai, natamani maisha mazuri, Natamani kwenda Qatar, natamani kujiandika, natamani kuonyesha saluni yangu, ehe. So kutamani hakuwezi kufikisha mbele. Tamani, kabidhi. Proverbs 16:3 tusomewe kwa jina la Yesu Kristo.
Nitasoma Mithali 16:3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Mkabidhi Bwana kazi zako, mawazo yako, hoja yako, mahitaji yako, naye atathibitisha, naye atafanikisha. Swali ni, tumepewa mwelekeo gani wa kukabidhi hoja zetu mbele za Mungu? Mara mbili kwa siku, Sunday peke yake, wakati wa kesha, wakati wa ushirika, ama ni wakati wa nini? Shida si kukabidhi mbele za Mungu. Shida unakabidhi mara ngapi mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 5:3 imetupa mwelekeo ni mara ngapi villains inafaa ukabidhi matamanio yako mbele za Mungu ili yawe na kibali. Ni mara moja Sunday peke yake, ni Friday ushirika, ni Friday kesha, ni kila siku, ama ni wakati gani? So usipojua ni mara ngapi, usipojua utaratibu wa kuwasilisha mahitaji yako mbele za Mungu, basi utapitwa na baraka za Mungu. Zaburi 5:3 imetupa mwelekeo jinsi ya kukabidhi mahitaji yetu mbele za Mungu. Tusomewe kwa jina la Yesu Kristo aliyepata, alafu tuendelee.
Naweza nikasoma Zaburi 5:3 inasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia.
Asante. Mungu akubariki. Tumeambiwa kila asubuhi Jumaa, kila asubuhi neema, lazima Mungu asikie sauti yako. Tumeambiwa Mungu utasikia sauti yangu kila asubuhi, utasikia dua yangu nikitazamia. Swali ni ukweli kila asubuhi huwa Mungu anasikia sauti yako kumpa mahitaji yako? Jibu ni la. Wakristo wengi Mungu anasikia sauti zao Jumapili peke yake. Mungu anasikia sauti zetu wakati wa kesha peke yake. Mungu husikia sauti zetu wakati wa ushirika peke yake. Na ndio maana mpaka leo kuna mambo mengi sana unatamani, unahitaji, bado haujafunguliwa. Kwa sababu gani? Haufuati maandiko. Kila asubuhi bahati, lazima Mungu asikie sauti yako. Unamlilia Mungu, nataka, Mungu nataka, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nifanyie. So Mungu asiposikia sauti yako kila asubuhi, basi ushapoteza mwelekeo. Na ndio maana utakuja hapa Sunday upige nduru, ulie, utoke vile vile. Kwa sababu gani? Hatufati maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri Anthony, sauti yako isikike mbinguni kila asubuhi kwa ajili ya mahitaji yako, hoja zako na matamanio ya moyo wako. Vitu ambavyo unataka Mungu akubariki mwaka huu, kila asubuhi visikike mbinguni. Ukisubiri Sunday peke yake, umepoteza mwelekeo. Na hivyo ndo Wakristo wengi wanafanya. Monday mpaka Saturday tuko busy kuruka, lakini Sunday ndo sauti zetu zasikika mbele za Mungu. Tena baada ya kuambiwa haya, kila mtu aende mbele za Mungu kwa ajili ya mahitaji, ndo unapiga nduru. Lakini Monday to Saturday sote tuko offside. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hichi kifungu pia kimepigiwa upato na kitabu cha First Thessalonians chapter 5 verse 17, kitabu cha kwanza cha Wathesalonika kifungu cha 5 mstari wa 17. Bado tunaelezana ni vipi unaweza wasilisha mahitaji yako mbele za Mungu, ni mara ngapi, ni wakati gani, ni kivipi, ili ukitoka hapa yale mahitaji yote ambayo unahisi Mungu hajakufungulia uanze kupata utaratibu.
Tusomewe kwa jina la Yesu Kristo. First Thessalonians chapter 5 verse 17. Kila mtu ako na mahitaji mengi, zaidi ya 20, zaidi ya 50, na kuna mengine tangu uombe bado yamekwama. So ni vizuri ujue utaratibu wa kupambana na mahitaji yako mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Ni furaha yako uombe kitu ambacho ulikuwa unatamani. Ni biashara, ni kujiajiri, ni mke bora, ni mme bora, ni watoto, ni kazi nzuri, ni kwenda majuu, kuwa na kampuni yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
First Thessalonians chapter 5 verse 17.
Nitasoma uwezo wa Mungu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo.
Verse 18.
18, yes.
Umesoma 17 ama 18?
18.
17. Soma 17.
Ombeni bila kukoma.
Asante. Ombeni bila kukoma. Hilo jina ombeni ni tenzi endelezi, continuous tense. Ombeni, hilo jina ni ombeni bila kukoma. Na tukaambiwa kila asubuhi Mungu utasikia sauti yangu kwa ajili ya mahitaji yangu, kwa ajili ya hoja zangu, mambo yote ambayo nayatamani kila asubuhi, kabla niingie bafuni, kabla nikunywe chai, Mungu mbingu utasikia sauti yangu. So kumaanisha wewe kama Mkristo usipojitahidi kupeleka hoja zako mbele za Mungu kila asubuhi jinsi ulivyoagizwa, basi sahau mahitaji yako kupata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huko kuomba bila kukoma inahitaji bidii, sio rahisi, ni jambo moja ngumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitabu cha Yakobo 5:17, James chapter 5 verse 17 imezidi kututia moyo upande wa maombi. James 5:17. Yakobo 5:17.
Nitasoma Yakobo 5:17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Asante. Tunaambiwa Elijah alikuwa mtu wa bidii na akaomba kwa bidii, mvua haikunyesha miaka 5, miaka 3 na nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 18 pia tusomewe hapo hapo.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Akaomba tena, mbingu zitakatoa mvua. Lakini hapo juu tumeambiwa Eliya aliomba kwa bidii, kumaanisha watoto wa Mungu, ili mahitaji yako yapate kibali mbele za Mungu, lazima uwe mtu wa kuomba kwa bidii kila asubuhi bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na swali ni je, unajua ni lini Mungu atajibu maombi yako? Hapana, hatujui. Lako ni kuomba kwa bidii kila asubuhi, Monday mpaka Saturday, Monday mpaka Sunday, January mpaka December. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Tena akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaiah 60 verses 22. Tunataka kudhibitisha kwamba hatujui ni lini Mungu atajibu maombi yako. Lako ni kuendelea kuomba kwa bidii. Isaya 60:22. Ole wako unayevunjika moyo mapema katika maombi, utakuwa na wakati mgumu wa Mungu kujibu maombi yako. Maanake hatujui ni lini Mungu atajibu maombi yetu. Isaya 60:22.
Isaya 60:22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Mimi Bwana Nitayatimiza mahitaji yako kwa wakati wake. Kumaanisha hakuna wakati wa pastor, wakati wa reverend, wala wakati wangu. Lako ni kuomba kwa bidii. Kwa wakati wa Mungu atajibu. So mpira ni wako. Ukiwa mvivu, shauri yako. Ukiwa hafifu, shauri yako. Ukiwa ohehahe, shauri yako. Kwa sababu gani? Maandiko ushapewa. Omba kwa bidii kila asubuhi, Mungu utasikia sauti yangu. Ombeni bila kukoma. Mimi Mungu kwa wakati wangu nitawajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiona mahitaji yako, mambo yako, hoja zako hazipati kibali mbele za Mungu ili zijibiwe, inamaanisha kuna kanuni fulani ambayo Yesu alipeana hauifuati vizuri. So ni jukumu langu na lako, mambo yote ambayo unayataka villains, hakikisha kila asubuhi Mungu anayajua. Kila asubuhi, isipite asubuhi, Monday mpaka Sunday. Kwa sababu gani? Ni maandiko. Mungu kila asubuhi utasikia sauti yangu, ombeni bila kukoma, mimi kwa wakati wangu nitawajibu. So si wakati wa Mr. John, si wakati wa Pastor Beatrice, si wakati wa Prophet so and so, Prophet so and so atakwambia bai kesho. Hapana, ni wakati wa Mungu. Lako ni kuomba, kuwa na imani, kupiga dua na kusubiri. So ole wako usiyependa kusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushauri wa pili ambao Yesu alisema ni tafuteni nanyi mtapata ama mtaona. Alianza na pray, ombeni mtapata, tafuteni. So tuko katika ya pili ya tafuteni. Hatutafuti Mungu na macho yetu. Hatafuti Mungu na cheo ama vyeo vyetu. Hatafuti Mungu na pesa zetu. According to Deuteronomy chapter 4 verses 29, tusomewe kwa jina la Yesu Kristo. Imepewa mwelekeo ni kitu gani inafaa ukitumie kumtafuta Mungu. Si pesa, si cheo, si mali, si mimi ni HR, mimi ni supervisor, mimi ni nabii, mimi ni prophet, mimi ni MCA. Hapana. Imepeana ni kitu gani kama Mkristo lazima ukitumie kila siku kumtafuta Mungu. Deuteronomy chapter 4 verses 29. Kumbukumbu la Torati kama sijakosea, 4:29.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati 4:29. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako atampa, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Asante. Tunamtafuta Mungu neema kupitia mioyo yetu. Swali ni kwa nini tumtafute Mungu kupitia mioyo yetu na si masikio na si pesa na si mali, si magari, si manguo? Mbona Mungu aliinsist tumia moyo wako kunitafuta mimi? Galatians chapter 4 verse 6 imepeana sababu nzuri kwa nini ni vizuri utumie moyo wako kumtafuta Mungu. Na nitawaelezea mahitaji yako ama hoja zako zina husiana vipi na wewe kumtafuta Mungu. Nitawaelezea ni vipi matamanio ya moyo wako yanahusiana vipi na wewe kumtumikia Mungu kanisani. Uko na uhusiano mkubwa sana mahitaji yako na utumishi wako kanisani. Wagalatia 4:6 imetupa sababu kwa nini usitumie kitu chengine bali tumia moyo wako kutafuta Mungu. Galatians 4:6 tusomewe kwa jina la Yesu Kristo, alafu tuendelee.
Nasoma Wagalatia 4:6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Mungu alimtuma roho ya mwanaye ambaye ni Yesu mioyoni mwetu. So kumaanisha neema, Yesu anakaa moyoni mwako, na kupitia Yesu zidi kumtafuta Mungu. Yesu alitumwa mioyoni mwetu. So moyo wako ni shamba la Mungu, moyo wako ni jengo la Mungu. So jengo hilo lisipokuwa kubwa itakuwa ni hasara kwako, na ni wengi wameshindwa Kujenga jengo la Mungu mioyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha kwanza cha Wakorintho 3:9. Tunataka tuwe na uhakika kwamba ni kweli moyo wako ni shamba la Mungu, moyo wako ni jengo la Mungu. Jengo hilo wengi wameshindwa kujenga mioyoni mwao, kila siku linaporomoka, lakini wanaojitahidi kila siku kujenga Yesu moyoni, hao tu ndio mahitaji yao yanapata kibali mbele za Mungu. 1 Corinthians chapter 3 verse 9.
Wakorintho wa kwanza 3:9. Maana sisi tuwafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Asante. Nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So swali ni, tangu Yesu aingie moyoni, Charo, jengo lako limefika wapi? Umefika first floor, second floor, third floor, sixth floor. Wengine bado hata madirisha hawajaeka, wengine bado hata floor hawajaeka, wako pale pale ambao walianzia. So jengo lako Dan, jinsi unavyomjengea Mungu maishani mwako, hivyo ndo mahitaji yako yanazidi kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana njia bora ya wewe kumtafuta Mungu ni kumtumikia Mungu. Wafilipi 1:6 imetupa ni vipi Mungu anataka mimi na wewe Charo tumtafute yeye. Ametupa utaratibu ni vipi anataka wewe shamba lake, jengo lake lizidi kuwa moyoni mwako, ambaye ni Yesu Kristo. Kila siku anenepe ndani ya moyo wako. Filipi 1:6 imetupa ni vipi unaweza mjengea Yesu jengo kubwa moyoni mwako ili mahitaji yako yapate kibali mbele za Mungu. Wafilipi 1:6.
Wafilipi 1:6. Nami niliaminilo ndilo hili, na ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Asante. Yeye ambaye ni Mungu aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu. Hapo hapo kwa moyo tena. Hakusema masikioni mwenu, hakusema Chonyi, hakusema Garissa, hakusema Palakumi, hakusema Rabai, moyoni mwako. Ile kazi alianzisha moyoni mwako ataimaliza. Kumaanisha wewe kama Mkristo ukitaka mahitaji yako yapate kibali mbele za Mungu, lazima ujue what can I do for God? How can my heart please God? Ni jinsi gani mimi naweza mfanyia Mungu? Ni mambo gani mwaka huu nitafanyia Mungu? Kumbuka katika pointi ya kwanza ni Mungu mimi alifanyie nini? Mungu nataka hii, Mungu nipe hii, nibariki hii. Lakini pointi ya pili sasa ni opposite. Mimi nitamfanyia Mungu nini? So ukiwa Mkristo mbinafsi, siku zote utakuwa unataka tu, unaitisha tu, unaitisha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri wewe kama Mkristo ujue ni mambo gani katika maisha yangu nitamfanyia Mungu ili mahitaji yangu yapate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wacha tudhibitisha kwamba utumishi wako kanisani yanachochea Mungu akubariki. Unapomtumikia Mungu kwa kitengo chochote, ni kwaya, ni Sunday school, ni teens, ni praise, ni usafi, ni ushering, mahali popote ambapo unatumikia Mungu inachochea mahitaji yako mbele za Mungu yapate kibali, mwishowe yajibiwe. Exodus 23:25. Kitabu cha Kutoka 23:25. Ili unapomtumikia Mungu jua unachochea mahitaji yako mbele za Mungu. Kitabu cha Kutoka 23:25.
Nitasoma Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Rudia tena kwa sauti.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Tumeambiwa nanyi mtamtumikia Bwana, naye atabariki chakula chenu, atabariki maji yenu, na atawaondolea magonjwa. Kumaanisha anayemtumikia Mungu mahitaji yake anapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anayependa tu kupewa, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nataka, nataka, alafu naachia hapo. So mbali na Mungu akupe, pia jiulize, what can I give God? Na tumeambiwa anayemtumikia Mungu, Mungu atabariki chakula chake, maji yake na muondolee magonjwa. So kuna uhusiano mkubwa kati ya utumishi kanisani na baraka na mahitaji yako maishani. Waefeso 6:7 hadi 8. Bado tunathibitisha uhusiano kati ya wewe kumtumikia Mungu na Mungu kukubariki mahitaji yako. Waefeso 6 mstari wa 7 hadi wa 8, alafu tuendelee.
Waefeso 6:7 na 8. 7. Kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru.
Asante. Unapomtumikia Mungu si kwa ajili ya wanadamu, ni kwa ajili ya Bwana. Na amesema kila jambo unalofanya kanisani kuna reward mwishowe. Reward ni faida. Kuna faida, kuna baraka, kuna mafanikio anayemtumikia Bwana. Kumaanisha ukitaka kuchochea mahitaji yako haraka mbele za Mungu, ni vizuri uwe na kitu unafanya kanisani. Kama hauna kitu afanya kanisani, basi unapoteza mwelekeo upande wa mahitaji yako. So ole wao wanaodhania kwamba utumishi ni kupoteza muda. Hapana. Tumeambiwa anayemtumikia Mungu atabarikiwa kichakula, kimaji, kiafya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So swali ni vipi Bahati ama Dan unaweza mtumikia Mungu bila kuvunjika moyo? Manake wengi wameanza huduma alafu wengi wakaacha kanisani. Na hapo ndo tumepoteza baraka zetu maishani mwetu. So kuna jambo fulani ambalo Yesu alisema atakayelifuata upande wa huduma mwishowe atafaidika. Ukitaka huduma yako iwe ya kufanikiwa ili mwishowe ufanikiwe, jifunze kutembea peke yako. Learn to walk alone. Punde tu unapoangalia Jumaa anasema nini, ama Pastor Masi anasema nini, ama je Bahati ushirika amekuja pia misiji, ama Charo kanisani amefika pia misifiki. Unapoangalia kando kando ni rahisi sana upoteze mwelekeo. Lakini Yesu alipeana ushauri Luka 14:26, jinsi ya kutembea peke yako ili usivunjike moyo katika huduma ambayo Mungu amekupa kanisani. Manake ni wengi wameanza na ni wengi wameacha, na walioacha walipoteza baraka nyingi sana maishani mwao. Luka 14:26 ni ushauri kwa wanahuduma wote ambao wanatumika kanisani kwa ajili ya kuhudumia watu. Manake watapata kibali mbele za Mungu, mahitaji yao yote yatajibiwa. Luka 14:26.
Luka 14:26. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wana na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, Hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Asante. Yesu alisema ukitaka kunifuata, muache babako, muache mamako, muache rafiki yako, bradako, sistako, mtu yoyote ambaye anakuvuta nyuma, tumeambiwa ni lazima umuache. Yesu akasema ukitaka unifuate mimi, achana na watu wote ambao nimewataja. Asa pia wewe ukitaka huduma yako ifike mbali ili ubarikiwe maishani mwako, ni vizuri kuwa tayari kutembea peke yako. Utafika mbali kihuduma. Ukiangalia huyu anasema nini, huyu amefika, huyu hajafika, huyu hajakuja, ni rahisi sana uvunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri sisi kama Wakristo tuwe na moyo wa kutembea peke yetu, na utafika mbali. Na anayetumikia Mungu mahitaji yake yote unapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitapeana mfano mzuri wa kutoangalia huyu amesema nini, huyu hajafika. Kuna wakati kikundi cha wana youth walikuwa wamepanga kwenda uinjilisti mitaa ya Kikambala, na wakapanga Jumamosi wapatane saa 6 saa 7 kwa ajili ya kwenda mtaani kupiga injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilipofika saa 7, Mr. John ndo alikuwa amefika peke yake hapa kanisani, lakini hakuvunjika moyo. Alienda mtaani peke yake, hakusema kwa sababu huyu hajafika, huyu hajafika, wacha niombe nirudi nyumbani. Lakini alisema liwe liwalo. Alienda mtaani akafikia watu kama 10, akarudi akaomba, akaenda. So huo ni mfano mzuri wa nikiangalia huyu hajafika, maisha yangu yatakwama. So ukitaka kufika mbali villains kihuduma, kuwa tayari kutembea peke yako, na jinsi unavyofika mbali unapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya tatu na ya mwisho tukaambiwa bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Ushaomba, ushakabidhi, unamtumikia Mungu. Now the last part ndo watu wengi huwa wanachemsha. Yesu aliposema bisheni mtafunguliwa, alimaanisha nini? Alimaanisha faith without action is dead. You must do something. Lazima ujukumike, ubishe mlango, utafute mlango ubishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
James chapter 2 verses 26. Huo ni tafsiri Yesu aliposema bisha, kumaanisha do something, kumaanisha fanya jambo, jukumika katika maisha yako. Kitabu cha Yakobo 2:26.
Tasoma Yakobo 2:26.
Tusomee kwa jina la Yesu Kristo.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Asante. Kila hoja ambalo umelipeleka mbele za Mungu, kuna kitu fulani lazima ujukumike, Mr. Dan. Ni maisha mazuri, ni ndoa nzuri, mahusiano, ni pesa, ni fedha, ni afya, ni ulezi, ni uzazi, ni masomo, ni huduma. Kila mahitaji ambayo unapeleka mbele za Mungu lazima ujukumike. Tumeambiwa faith without action is dead. Ndio uko na imani, Mungu atakubariki, but what are you doing about it? Niko na imani tanisha biashara, ehe, alafu niko na imani na nimeomba nitaenda Qatar, ehe, alafu. So bisha utafunguliwa ni anayejukumika, anayejitahidi katika mambo aliyeniletea, nitamsaidia kuyafanikisha. Si kuomba tu na kufunga na kukaa ndee, hautawahi kitu. That's why kuna action ya kubisha kila mlango, mlango wa biashara, mlango wa mahitaji, mlango wa ndoa, mlango wa uzazi, mlango wa mahusiano, mlango wa biashara, mlango wa masomo, mlango wa huduma. You must do something. Wake up and knock. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Tumeambiwa Anayemtumikia atapata kibali mbele za Mungu. So ole wako unayefikiria maombi peke yake na kufunga na kutabiriwa na kutolewa mkono itakubariki. Sahau. You must do something, you must act. Mambo yote unayoyaomba usikabidhi mbele za Mungu alafu ujisahau. Ah, niliomba last week nikafunga, Mungu anajua, alafu una relax, utakaa sana. Lakini kabidhi, do something. Kabidhi, do something. Bwana Yesu asifiwe. Na anayeomba na kufanya kitu inamaanisha nini? Deuteronomy 28 verse 12. Deuteronomy 28 verse 12. Tumalizie na hapo. Tusomewe kwa jina.
Kumbukumbu la Torati 28:12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Aha.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Mungu atabariki matamanio, pole. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So maombi yako na utumishi wako Villains inampa Mungu abariki kazi ya mikono yako. So mikono yako Mr. John ishabarikiwa. Asa ni wewe ujukumike. Take action. Whatever you'll do will prosper. Ni biashara ita prosper. Ni miradi yako ita prosper. Ni passport na visa ita prosper. So njia moja ya kupata kibali mbele za Mungu ni wewe kukabidhi, wewe kumtumikia Mungu, alafu after hapo nyanyuka na miguu yako, toka nje, tafuta baraka za Mungu. Kwa sababu gani? Tayari mikono yako ishabarikiwa. Whatever you touch it will prosper. But before you prosper there are some things you have to follow. Kabidhi, tumikia Mungu, then go and touch outside. It will prosper. But most of us tunakabidhi, tunaacha hapo. We don't want to serve God. Na tunasema Mungu amenisahau. Mungu hawezi kukusahau. Ni wewe haujui kutumia kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame, twende mbele za Mungu.